Nilikuja hapa ilikuwa ni majira ya saa 3 ya usiku, nilikuwa naumwa uchungu. Nilipofika hapa nikapokelewa na MANESI, wakanionyesha wodi ilipo, nikatandika kitanda, nikawa nimelala.
Semaje kama wanafunzi walikuwa.
Hapo ikafika muda nahitaji kusukuma mtoto kujifungua. Daktari alikuwa hayupo, aliniachia MANESI, walikuwa ni wanafunzi. Nikamuita nesi kwamba mtoto nahisi mtoto kutoka, akaniambia bado mtoto kutoka. Hawakufika kwa wakati mwafaka. Akaja akaniangalia akasema kichwa kinatoka hicho. Akaniambia usisukume kwanza, subiri. Nikawa nimestopisha kusukuma. Baada ya hapo nikasukuma mtoto akazaliwa akawa hajalia. Wakaniambia vuta pumzi ili mwanao alie, nikavuta pumzi, bado mtoto hakulia. Na mtoto pia alikuwa amekunywa maji machafu. Baada ya hapo akamchukua mtoto na kumpeleka kwenye hewa ya oxygen. Baada ya hapo akanisafisha, akawa ameniambia nenda kapumzike, nikawa nimeenda kupumzika. Nikawa nimelala mwenyewe toka saa 9 ya usiku mpaka saa 1 asubuhi. Ndio nikaenda kumchukua mtoto, lakini alikuwa analia sana. Amelia toka ile saa 9 usiku mpaka saa 1 asubuhi, nikawa nimerudi naye nyumbani. Akawa anaendelea tu kulia. Baada mama akawa amemchukua ili kumsafisha mtoto. Akakuta mama akakuta mtoto ana maumivu kwenye kichwa. Tukarudi naye pia hospitali. Wakawa wamenilaza toka hiyo Jumatatu. Wakaniandikia na sindano mpaka sasa hivi mtoto alivyokufa. Nikumuona ila mama alivyosema mtoto huyo ameumia kichwani, ana maumivu. Hapa pamevimba tu. Pana wekundu sana, pamevilia kama damu, pamevimba. Kwa mimi hapa naweza nikasema labda kuna sehemu walimgongesha au alijigonga. Lakini na uhakika kusema eti alijigonga mwenyewe, mimi sikujifungulia chini. Maana mimi nilijifungua salama tu, mtoto hakuanguka. Yangu mimi nijua ni MANESI, ndio madaktari wa afya waliosomea vitu kama hivyo. Ombi langu mimi naomba tu serikali iweze kutusaidia tu. Wasiwe wanatuletea wanafunzi katika vituo vyetu vya afya waje watesti, yani wafanyie majaribio uhai wa mtu.
Nesi alinipigia simu usiku saa 9. Akasema mtoto wako amejifungua ila kesho ujage na hela. Nikamwambia hela za nini? Akasema hela za vifaa. Nikasema mbona vifaa alikuwa navyo? Akasema uje tu mama, usipokuja na hela hatuwezi kukupa mzazi wako. Kweli asubuhi nilikuja na hela 20,000 nikawakabidhi, wakanikabidhi mtoto. Risiti hawakunipa. Na alilalamika baadhi ya daktari wa hapa hapa mkubwa ambaye kwa jina simtambui, lakini namba yake ya simu ninayo. Akawapigia simu wale waliomzalisha akasema mlichukua hela za nini? Kawafokea sana kwenye simu ila hawakunipa majibu. Mtoto anikabidhi analia. Kauliza mbona mtoto analia? Wakasema ana maumivu. Kauliza maumivu ya nini? Wakasema anajua mtoto kama anazaliwa anakuwa amechoka. Kaniruhusu saa 4 nikaenda nyumbani. Mtoto alifika analia. Fika nyumbani kamuuliza mzazi, nikamwambia mbona mtoto analia? Akasema toka hivyo hivyo alikuwa analia. MANESI walionizalisha walianza kumpiga piga makofi, mtoto alizaliwa halii. Sababu nilivyokuwa nawaita wakaniambia kelele acha, mtoto bado. Baadaye mtoto akatoka, mtoto akanywa maji machafu. Wakaanza kumnyonya maji machafu mbele ya mzazi. Akawa halii, walienda naye kwenye vyumba vyao vya joto. Baadaye mtoto alianza kulia. Kwa alilia mpaka asubuhi. Kamrudisha mimi hospitalini kama saa 5, manake walinikabidhi saa 4. Kaambia mbona mmenikabidhi mtoto ana jeraha kichwani? Kwa amevimba kichwani. Nikamwambia tatizo ni nini? Wakasema mzazi alikuwa anasukuma kabla ya wakati. Nikasema umri wa huyu mtoto mnaufahamu. Kwa nini msiwe karibu naye? Wakasema mama tusamee. Kilichosababisha mtoto kichwa kivimba, anasema alikuwa anapush. Nikamwambia mimi ni mzazi, hatukipushi mtoto kichwa hakiwezi kuvimba na kuwa na alama. Wakasema mama tusamee. Sasa niwasamee, mmefanya nini naye? Na kama mliona ana tatizo, kwa nini msiniambie mapema ili muache mtibu kwanza? Sasa mama mtoto atapona tu, siwe na hofu. Kanipa karatasi ya dawa, nimegharamia dawa kama za 100,000. Endelea kumtibu mtoto, hatimaye siku ya leo mtoto ameniambia kwamba amekufa. Kwa hiyo nawauliza kisa ambacho mtoto amefia hawaniambii, lakini nijaribu kuongea baadhi na madaktari. Naonyesha aliyemzalisha binti yangu alikuwa ni mwanafunzi. Huyo mwanafunzi alikuja kuniomba msamaha, nikasema uombe mtoto apone. Mpaka leo sijamuona machoni. Mpaka umauti wa mtoto unamfika. Kuja kupeleleza ni mwanafunzi.
Alisema mama tusamee, nikasema niwasamee kwa lipi? Akasema mama tu tusamee. Akajaribu kuficha yeye, mimi ndo nikasema hii ishara inaonekana mtoto alidondoka. Akasema mama tusamee. Na mpaka leo toka nimehudhuria hapa sijamuona tena na siku tatu. Baadaye nilikuja kudodosa sana. Ikaonekana kwamba yule mtoto kule kuvimba ni ishara kwamba mtoto alidondoka. Walikokuwa huko wanamrusharusha kwa ajili ile aliye. Sababu nikuta mtoto ana jeraha kichwani, amevimba. Huduma ni mbaya, wazazi wanaokufa hapa ni wengi sana. Mmoja amekufa mbele yangu, mtoto amepasukia kwenye kizazi toka jana. Wanasema kwamba mtoto alikuwa na kilo nyingi. Sasa tunajiuliza kama alikuwa na kilo nyingi, wakiwa wataalamu, kwa nini wasimpeleke theater akafanywe operation? Lakini yule aliyefariki mimi namfahamu, ni kama jirani yangu namfahamu. Mtoto amepasukia tumboni, mzazi amekufa, mtoto amebaki, manake mtoto alibaki hai, kizazi kilipasuka cha mama. Na toka nimekaa hapa na siku tatu, huduma za hapa sio nzuri, watoto wanakufa, wazazi wanakufa. Naomba serikali itusaidie, wakumbuke hiyo hospitali ya serikali ya mkoa wa Songwe Tunduma. Ndio ombi langu, watoto wetu wadogo wanakufa kama wakwangu, ila warekebishe huduma. Wanakuja kuwaleta wanafunzi bila daktari mzoefu, hatukatai, lakini inatakiwa wawe na daktari mzoefu. Kwa hapo watu wanaendelea kupoteza maisha. Naomba ombi kwa serikali waitazame hospitali ya Tunduma kwa jicho la pili.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapa pole sana wanafamilia ambao wamekumbana na changamoto hii, hasa ya kupoteza kijana wao ambaye amefariki dunia kabla hajaweza kuishi na kufaidika na matunda ya dunia yaliyokuja hapa. Ni kweli nimepata hizo taarifa. Sasa baada ya taarifa hizo na wale familia wamegoma kuchukua mwili wa yule mtoto wao, nilipopata taarifa hizo nikaelekeza kwanza jeshi la polisi na madaktari wakafanya postmortem kwa ajili ya mwili ile ili tujue chanzo na sababu halisi ya kifo kile ni nini. Lakini la pili, namwelekeza mkuu wa wilaya ya Momba aunde timu maalum ya uchunguzi kwa ajili ya tukio hili ili tubaini ukweli upo je. Baada ya taarifa hiyo ndio tutakuwa katika nafasi nzuri ya kuwaeleza nini sababu ya kifo hilo na ukweli wa jambo hili ukoje. Lakini kwa sasa ni kwa sababu hizi ni tuhuma na tuhuma zimetoka kwa wananchi, na wananchi sisi tuko kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, hatuwezi kuwapuuza. Lakini ni wasihi wanafamilia na wafiwa, serikali inawapa pole sana, serikali ipo pamoja nao, tunalifanyia uchunguzi jambo hili na tumechukulia uzito mkubwa sana. Lakini katika kipindi hichi baada ya uchunguzi huo, ni vizuri wakaupokea huu mwili wakaenda kumstiri huyu mtoto badala ya kuendelea kumwacha akateseka pale mahali ambapo mochwari bado ni mdogo sana. Lakini nitoe onyo kwa watumishi wote wa afya na watumishi wote wa umma kuwa na lugha nzuri kwa wananchi, ndio wateja wetu, kuwaelekeza wananchi kwa lugha nzuri pia ili kuwahudumia vizuri, tuwape ile huduma bora na huduma nzuri, hata maelezo peke yake. Na kama hili lilotokea, ndio maana nimesema kwa sasa tuishie hapa, wakati vyombo vyetu vya uchunguzi na timu yetu ya uchunguzi inaenda kufanya kazi ili tuletee sababu na chanzo cha kifo cha mtoto ni nini, ni nani kama amehusika, kama ni uzembe kweli ya watumishi wa afya kama wanavyodai familia, tutajua. Kama hapana ni kudra ya Mungu, tutafahamishana wakati huo. Sio tukio la kwanza na wala sio la pili. Hata wiki iliyopita nimetoka kusuluhisha changamoto kama hiyo, kwa sababu sio kwamba yote yanatokea, lakini kwa sababu lilishatokea huko nyuma na serikali ilichukua hatua. Kwa hiyo mtu yoyote akipata jambo lolote anadhani ni kama ni vile vile, na ndio maana sisi serikali hatupuuzi. Hata lile la pili unaosema lililotokea kule mwanzo, serikali tukaunda timu maalum, mwishoni tukaja kubaini tena, ilishirikisha wanafamilia, jeshi la polisi, madaktari na sio madaktari wa hapa. Tulitoa madaktari kutoka mkoani na hospitali zingine ili waje kufanya uchunguzi katika kituo chetu. Mwishoni tulibaini kwamba taarifa zote zile zilikuwa hazina ukweli na familia ikathibitika, ikachukua mwili wa mpendwa wao wakaenda kuzika.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, Halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.